Tathmini ya awali ya uzalishaji wa chakula kwa mwaka 2019-2020 na upatikanaji wa chakula kwa mwaka 2020 na 21 inaonyesha kuwa hali ya uzalishaji wa chakula inatarajia kufikia kiasi cha tani milioni 17,742,388 kwa mlinganisho wa nafaka, yani grain equivalent kama nilivyosema. Kwa hiyo hizi ni grain equivalent. Sasa ikilinganishwa na tani milioni 16,408,306 za msimu wa mwaka 2018-2019. Uzalishaji huu umeongezeka kwa kiasi cha tani milioni 1,334,079, sawa na asilimia 7.5 ukilinganisha na mwaka jana. Kwa ndugu wanahabari, kwa msimu wa uzalishaji wa mwaka 2019-2020, uzalishaji wa mazao ya nafaka, ukichukua nafaka peke yake, unatarajia kufikia tani milioni 10,453,823, sawa na ongezeko la tani milioni 1,445,914 na sawa na asilimia 13.8 ikilinganishwa na uzalishaji wa tani milioni 9,07,909 kwa msimu wa mwaka 2018-2019. Aidha, kwa mazao yasiyo ya nafaka uzalishaji haukubadilika sana, unatarajia kufikia tani milioni 7,407,571 ikilinganishwa na uzalishaji wa tani milioni 7,400,000. Kwa utaona mabadiliko hapa ni kidogo sana zilizokuwepo kwa msimu uliotangulia. Mahitaji ya chakula hapa nchini, ndugu wanahabari, kwa msimu wa mwaka 2020-2021 ni kiasi cha tani milioni 14,348,028 ikilinganishwa na tani milioni 13,842,536 kwa mwaka 2019-2020, ambapo tani milioni 9,131,684 ni za mazao ya nafaka na tani milioni 5,216,344 ni za mazao yasiyo ya nafaka. Kutokana na mahitaji hayo yakilinganishwa na uzalishaji nchini, nchi inategemea kuwa na ziada ya tani milioni 3,511,620 za chakula. Kwa hiyo kulingana na uzalishaji unaotarajiwa, nchi itaendelea kuwa na utengamano wa usalama wa chakula, ambapo uwepo wa upatikanaji wa chakula nchini ni wa kuridhisha. Na hapa tumeonyesha na jedwali la mazao ambavyo yapo. Mkoa unaoongoza kuwa na ziada ambao unafanya vizuri kwa sababu una idadi ya watu wachache, mkoa wa kwanza ni Ruvuma. Ruvuma kwa kuangalia idadi ya watu unajitosheleza kwa asilimia 237. Mkoa wa pili ni Rukwa, unajitosheleza kwa asilimia 230. Mkoa wa tatu ni Songwe, unajitosheleza kwa asilimia 210. Mkoa wa nne ni Katavi, unajitosheleza kwa asilimia 210. Mkoa wa tano ni Mbeya, unajitosheleza kwa asilimia 196. Mkoa wa sita ni Njombe, unajitosheleza kwa asilimia 194. Mkoa wa saba ni Kigoma, unajitosheleza kwa asilimia 165. Mkoa wa nane ni Iringa, unajitosheleza kwa asilimia 151. Mkoa wa tisa ni Kagera, unajitosheleza kwa asilimia 137, na mkoa wa 10 ni Morogoro, unajitosheleza kwa asilimia 135. Mkoa wa 11 ni Geita, unajitosheleza kwa asilimia 126. Kwa hiyo utaona kwamba hiyo ndio mikoa ambayo iko above asilimia 124. Hiyo ndio tunasema ina utoshelevu bila shida. Lakini iliyobaki mikoa inayofuata hapa ni ile ambayo ina utoshelevu wa kawaida, haina ziada.